Like always, tumekutana tena ndani ya Syli Classic TV, nyumba ya burudani, home of entertainment. Wazungu wanasema hivyo au vipi? Mimi naitwa Casby Chale, multi purpose, Instagram, Facebook nasomeka hivyo. So kama bado hujafanya chochote kutufollow ama kupata notification yoyote katika mitandao yetu ya kijamii, fanya hivyo sasa hivi ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunaposti na tunakiupload, au vipi? Sasa leo tarehe 8, imebaki siku moja tu kuelekea lile tamasha kubwa la Wasafi Festival ndani ya Dar es Salaam kesho tarehe 9 Jumamosi mzee, katika viwanja vya sayansi Kijitonyama, au vipi? Na hapa nimekaa kwenye jukwaa kubwa ambalo mastaa kibao wataperform. Namzungumzia Wizkid, namzungumzia Tiwa Savage, namzungumzia Diamond Platnumz, Ferooz, Professor, Lulu Diva na wasanii wengine kibao ambao tayari tushapewa list, au vipi eh? Sasa pointi ya msingi ni kwamba nitakutanisha na washikaji ambao jitokeza kipande hichi hapa, washikaji ambao wana coordinate mchongo wote wa Wasafi Festival ili waweze kutuelekeza jukwaa limekaa wapi. Nazungumzia VIPs na issue nyingine kama hizo, au vipi eh? Mimi naitwa Casby Chale D pamoja na Kasa behind the camera. Ai, leo tarehe 8 nimekwambia tuko zetu maeneo ya viwanja vya sayansi Kijitonyama. Utakumbuka kwamba kesho kuna tamasha kubwa ndani ya Dar es Salaam linafanyika, na hapa tuko na moja kati ya washikaji ambao wanafanya kazi kwenye media za Wasafi, au vipi eh? Najaribu kupiga naye story atuambie michongo imekaaje, stage, VIP, sound check, wasanii kuelekea ile tamasha kubwa kabisa kesho Wasafi Festival. MbabaVc ai
Wagwan, ni aje baba?
mzuka kama kawa.
Fresh kabisa kama kawa. Yeah.
Sawa, sauti yako mzee nikisikiaga da.
Yeah, unajua tena.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na sikukuu ya kesho Wasafi Festival mzee.
Yeah. Yep. Kesho kweli ni sikukuu kwa sababu maandalizi mwenyewe unaona stage iko poa mapema kabisa. Stage tumemaliza siku ya jana ambayo ilikuwa ni Alhamis. Kwa hiyo Ijumaa leo ni watu wanaenjoy na biriani la Wasafi. Tuko live hapo Wasafi TV, Wasafi FM. Lakini pia watu baadaye watakuja kushuhudia sound check kidogo. Sound ni mpya kabisa inafungwa leo kutoka kwa Z Sound. Hiyo ni kwamba kuonyesha jinsi gani tuko serious kuweza kuwaonyesha watu sikukuu halisi ya Wasafi Festival Dar es Salaam inakuja kufungwa kwa 2019.
Tuzungumzie baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye listi. Kwanza tutajie listi ikoje?
Listi tumechanganya kama makundi, tuseme makundi yote tu, na tumeyaita viwanda vya burudani kwa sababu ukiangalia kuna Kisingeli, kuna taarab, kuna Bongo Flava, yani kuna test ya tofauti ya mziki, kuna dance. Ndio maana vile vyote ni viwanda kwa sababu vijana wanapata kazi, wanapata mlo wa kila siku kupitia burudani. Kwa hiyo ni kiwanda cha ajira za vijana, ndio maana tumezicategorize hivyo kama ni viwanda.
Sure.
Yeah.
Listi ni ndefu au sio bwana? Wasanii ni wakali pia, si ndio? Sasa kuna watu mtaani wanakuwa wana doubt kuhusiana na vitu viwili, time pamoja na ground, ambapo sehemu tukio linafanyika.
Yeah. Cha kwanza nachoweza kuwaambia tu kwamba wasihofu kuhusiana na lineup. Tuna wasanii 40. Lakini tunachohakikishia kwamba hao wote 40 wataimba kwa muda muafaka na watu wataenjoy. Ndio maana tunaiita festival. Festival ni matamasha ambayo watu wanaweza wakaenjoy hata siku tatu, siku nne. Kwa sisi tunaifanya kuanzia asubuhi, ndio maana ukiangalia tumeweka ratiba kuanzia asubuhi, watu wanakimbia, kuna mpira Bongo Flava na Wasafi Media, kuna activity presenter Sage, watu wa kudance, watu wa kurap. Kwa hiyo vitu vyote vitafanyika siku ya kesho na wasanii wataanza kuimba mapema ili kuweza kutii kiu ya kila mtu ambaye kesho atatoa hela yake kuja kushuhudia Wasafi Festival.
Sure. Nimesikia kuna kitu kama presenter search, au sio bwana? Imekaaje?
Presenter Search, siku ya kesho tutapata watu ambao tutaona vipaji vyao kwa ambao watakuja. Kwa utaratibu utafika hapa asubuhi, utaingia getini kama kawaida. Ukifika utaona kuna tents zitakuwepo maalum kabisa, unajiandikisha, unafanyia usaili pale pale. Kwa hiyo ukivuka ile stage ya kwanza unaenda stage nyingine ambapo siku ya kesho pia patakuwa na utaratibu ambao wanapewa mpaka mwishoni. Ikija kufika tutakuwa tumepata sasa wale watu ambao wanahusika kwamba hawa kweli wameshinda kihaki na wana uwezo, watajoin Wasafi Media. Yeah.
Umefanya kazi na Wasafi Festival kwa miaka miwili sasa hivi, si ndio? Changamoto kipindi unapiga zile voice overs, changamoto wapi mzee?
Aya bwana, changamoto unakuta matangazo ni mengi kinoma, alafu muda unakuwa ni mdogo, lakini kwa sababu Mimi ni voice over, najua jinsi gani ya kutreat sauti, kwa hiyo nakuwa na vitu vyangu vya kuilinda sauti yangu wakati nafanya zile voice over. Kwa kwangu mimi inakuja kuwa ni kitu rahisi zaidi. Kwa hiyo yani ni jambo kubwa, changamoto kubwa kabisa ambayo tunakutana nayo labda ni kuchoka, kwa sababu unajikuta unafanya matangazo ya mikoa yote, labda kuna kitu kimesahaulika, mnaenda mnarudia, yani hivyo. Kwa hiyo ni ule ubize tu wa kuyafanya yale matangazo mengi ndio wago unatuumiza sana, lakini kwa sababu ni sehemu ya kazi na tunataka kufanya mapinduzi, basi lazima tuumie ili tujae.
Chemist na mwanao kesho imekaaje Remshana?
Shoti nammaliza kama kaa, yule si mtu mfupi bwana. Watu wafupi wanitishi, yule mtu mfupi nammaliza mapema. Alafu kesho tuna style zingine tofauti tofauti kabisa kwa watu.
Zile ambazo tumezizoea.
Yani unajua si historia yetu Short and Tall. Kila mkoa tunafanya tukio tofauti. Kwa hiyo lazima tufanye tukio kubwa. Kwa hiyo lazima makubwa yaonekane kesho.
Cha mwisho cha kumalizia mzee, kwa mtu ambaye yuko ghetto anasikilizia kesho tarehe 9 atokee viwanja vya sayansi Kijitonyama.
Mimi nachoweza kuambia hii ni show ya mwaka, na kesho tunawadhihirishia kwa nini tunawaambia sanaa imezaliwa upya na tuko tayari kwa mapinduzi, kwamba no matter what it takes, sisi ndio tunakuja kuwa bora na sisi ndio bora mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Wasafi Festival kesho tunadhihirisha ndio tamasha bora kwa sasa hivi nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Yeah. Haina noma.
Noma sana.
Shukrani dingi.
Poa poa. Nyumba ya burudani kama kawis, bado tuko kwenye viwanja hivi hapa vya sayansi, sehemu ambapo sikukuu kubwa ya Wasafi Festival inakuja kufanyika kesho tarehe 9 mwezi wa 11 2019 ndani ya Dar es Salaam. Hapa ni washikaji ambao wamekuja leo tarehe 8 kucheki sound check, kucheki mazingira ya mikaaji ili kesho waje waume kwenye viwanja hivi hapa, au vipi? Tapiga nao story, inakuwaje?
Kama kawaida brother.
Poa eh?
Fresh.
Mzuka eh? Sogea hapa mwanangu, sogea hapa. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Nolan Rafaeli.
Mwanangu hapa?
El Ashley TZ.
Ashel TZ.
Yeah.
Sawa. Sasa nyie mmetokea leo tarehe 8, alafu shughuli kesho. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu tunakuja kucheck sound kwanza, si unajua tuna vibe kama lote, alafu tushachukua tiketi, kwa sababu tuje kwa tuangalie kwanza kwamba kinachoendelea nini, ili kujua kesho tunakuja mapema sana, tuweze kuja kufurahia, si unajua Wasafi ndio kila kitu.
Sawa. Mwanangu, listi ishatoka kitambo sana. Kuna listi moja ya hatari sana. Msanii gani ambaye kesho unatamani umuone kwenye stage ya Wasafi Festival?
Eh bwana Wizkid.
Wizkid Dayo. Kwa nini Wizkid Dayo?
Eh bwana mkubali sana mwamba huyu.
Diamond Platnumz unataka kumuona mzee?
Ah, nishamuona lakini pia sio mbaya nikimuona tena.
Ah.
Yeah.
Mwanangu, wewe nani ambaye unataka kumuona kesho anakiwasha kwenye stage ya Wasafi?
Simba, Simba, Simba Diamond Platnumz.
Simba mnyama.
Mnyama mwenyewe.
Kwa nini Simba?
Kwa sababu napenda sana yani anapoperform stage-ini, yani akiwa stage-ini yani atuangushage mashabiki zake, yani si unajua kwamba yule ni mtu wa kucheza sana, ni mtu wa kuruka sana, afu na ngoma kali. Kwa hiyo yani ukiwa stage-ini kwanza anapopanda mpaka anapotoka, yani huwezi kumchoka yule mnyama. Una vibe muda wote yani.
Nyie mnatokea kipande cha wapi?
Mimi natokea Vingunguti.
Mwanangu Kibamba, mmekutana hapa kwenye sound check ya Wasafi Festival.
Eh bwana Kibamba. Yeah.
Si ndio bwana? Sawa. Mtu ambaye amekaa home ana mpango kabisa wa kuja kwenye Wasafi Festival kesho, mnamwambia nini?
Namwambia anakosa burudani sana yani. Anakosa burudani kubwa yani.
Mwanangu?
Eh bwana vibe ndo lishaanza kama hivi.
Ah.
Sound check tu lakini vibe kama lote yani.
Ngoma gani ya Wizkid kesho?
Eh bwana soko.
Soko. Kwa nini soko mzee?
Soko soko. Tunasokoa sokoa.
Mnipe kidogo hapo.
Eh bwana.
Ndio fresh. Mwanangu, ngoma gani ya Mondi?
Mimi kanyaga baba.
Kwa nini kanyaga?
Ah, yaani unajua ulikukanyaga yani masnitch tunakanyaga yani wale ambao wapendi mambo fulani hivi tunakanyaga wote yani.
Au vipi? Oh yeah, ndani ya Syli Classic TV, viwanja vya sayansi Kijitonyama, tuko na washikaji tunapiga story.
Mzee.
Nimekwambia nitakuletea chochote ambacho kina happen mitaa hii hapa, so umewasikia wanyama hapa. Kesho wanadondoka viwanja hivi hapa. Kama wewe uko home mzee, hutaki kukosa kabisa. Mimi naitwa Kasbi Chale. Ai.